A leader is a person who influences people in order to accomplish, to achieve a purpose. Kwa hiyo kuna neno moja ambalo lazima kuwa nalo makini, neno moja, focus, kwenye kitabu cha Ufalme, the book of the kingdom, the constitution of the kingdom, the Bible. Wakati huyu wanamwita Yesu anaenda kule msalabani, tunaambiwa inasema aliukaza uso wake kama gumegume kuelekea Golgota. Aliukaza uso, he set his gaze like a flint. Yani alipoangalia hakutoa macho, alikuwa anajua anaenda wapi. That's focus. Hata kama kule alikokuwa anakwenda palikuwa pana sintofahamu, palikuwa na uchungu, palikuwa na mateso, palikuwa na vurugu za kila aina, but he set his gaze like a flint. Aliukaza uso. Hiyo ni focus. Manake alikuwa focused, hakuwa tayari kuwa distracted. Alikataa distraction. And moja ya sababu inafanya watu wanafanikiwa ni kwa sababu wamekataa distraction. They are focused. Mtu akitaka akutoe katika kushinda, lazima anakudistract. Ndio maana mtu anayekimbia mbio, hata kama ni mbio ndefu, anapokimbia, hata kama mnamshangilia, yeye amefocus. Kama ni mita 100 amefocus, kama ni relay ya mita 400 amefocus. Anakataa kuingiliwa na hizo kelele zenu hizo, lakini amefocus kule. Na kama Sauti ya Tanzania tunatamani kuona tunafikisha jumbe, lazima tujifunze kufocus. Ukishika jambo hilo unalipeleka. Kama ni maandamano, ni maandamano. Kama tuko kwa sababu ya kuencourage watu habari ya maandamano, then we must be focused. Unakataa zile shangwe shangwe na makelele ya watu wengine, kwa sababu hutafuti sifa za wengine. Wewe una kitu ambacho umekiona pale mbele. Mtaniwia radhi, mimi nazungumzia kitabu cha Kingdom, nakupa principles za Kingdom, how to focus, and that's how you succeed. Tunaambiwa for the joy that was set before him. For the joy, sikia hiyo English, sikia hiyo English, mwanangu guru, usikia hiyo English. Anasema for the joy that was set before him, Jesus endured the cross and he despised the shame. And because of that, he has been given the name that is above all other names. Anasema kwa furaha iliyowekwa mbele zake alistahimili msalaba, akaidharau aibu. That is focus. Yani kuna kitu anakiona pale mbele. Ndugu zangu wa Tanzania, tunaona nini pale mbele? Ndio maana kama hatuone, then we need leaders ambao wanaona pale mbele. Na moja ya sifa ya kiongozi, mnisikilize, ni kwamba huwa anaanza kusafiri, anaenda hiyo safari mpaka anafika mwisho, anaona ule uzuri wa mwisho alikofika yeye peke yake, amefika mwisho peke yake, and then anarudi huku sasa, anakuja huku mliko sasa, anawashawishi ili muende kule ambako yeye tayari amekwisha kufika. Afrika inakosa aina hii ya viongozi na ambao unazungumza. Tanzania tumekosa aina hii ya viongozi ambao wanafika peke yao. Na wanafikaje peke yao? Good question. Wanafika peke yao kupitia mawazo yao, and then they see a bright future ahead of them, wanaiona ile pale, then they come back here, then wanaanza kutu motivate, wanaanza kutu inspire, wanaanza kutu influence kwa sababu wameshafika. Nani kafika sasa? Kwa mfano katika elimu, nani kafika kwenye elimu ya Tanzania? Kwenye nishati, nani kafika katika nishati? Nani kafika katika ajira za vijana wetu Tanzania? Nani kafika kule mwisho? Ndio nimerudia kwa kurudia, nikasema kiongozi wa kweli anaona mapema, anaona mbali, anaona kwa upana. The leader is a person who influences people in order to achieve a purpose. Person, people, Purpose. Triple P. That is a leader. Bangladesh. Tunao wao. Sasa wenyewe baada ya kutu influence wanataka kutulazimisha. Haisemi a leader is a person who compels, who forces people, who commands people. No, a leader is a person who influences people in order to accomplish, to achieve a purpose. A purpose. A purpose.